Yes bana, wanasema msanii ni kioo cha jamii. So Harmonize ni moja kati ya kioo cha jamii ambacho kina reflect wale single boys. Utafahamika kwamba Harmonize kabla hajawa single na kuachia the hit song ya Single Again, alikuwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Kajala. Penzi lilikuwa limekolea mbaya mbovu. Sasa this time around, mara baada tu ya kuachana na bibia Kajala, Harmonize akaachia ngoma ya Single Again na ni kama akawa anatapatapa hivi kwenye mapenzi. Utakumbuka kwamba ilikuwa scandal anatoka na Feza Kessy, lakini pia ukiachana na Feza Kessy wapo wadada tofauti tofauti ambao alikuwa na post kupitia Instagram account yake. Yupo Rushaina ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara na wakaachana, lakini pia yupo mwanadada Yolo ambaye anaonekana ni mtu wa mshepu, alafu alimchanganya sana Harmonize. Lakini ukiachana na hivyo, na siku mbili tatu ambazo zimepita, Harmonize the CEO wa Konde Gang Music Worldwide ni kama alikuwa anaonekana anavutiwa sana na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto inafahamika ni mwigizaji ama vile vile ni modo ambaye yupo kwenye penzi zito zito sana na mmoja kati ya mfanyabiashara ambaye anafahamika kama Kelvin. So Harmonize ni vipi? Binti wa watu, binti iko na mshikaji, alafu anamlimbwasa sana, mara Insta story, mara kwenye wallpaper, stuff like that, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wajiulize kwamba what's going on. Harmonize na Mobetto ni kwamba wana date ama imekaa vipi? Sasa siku ya jana Harmonize kupitia Insta story yake aliandika kwamba mimi nitaendelea kuwa single na nitaendelea kukamilisha ile zoezi langu ambapo siku 30 nitakaa bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote yule. So kwa kusema hivi basi na nimekazia sana kwa sababu yupo mwanamke ambaye ninampenda alafu anajifanya nampenda mshikaji wake. Oi. Harmonize kaonyesha makasiriko. Sasa ni kama wanazengo walikuwa hawajaelewa ni mwanamke gani ambaye anapendwa na Harmonize alafu anampenda sana mshikaji wake. You feel me? So yupo jamaa mmoja hivi ambaye ni waziri wa udaku naweza nikasema, anaitwa Juma Lokole. Juma Lokole aliulizwa kwamba hivi unahisi Harmonize anaweza kaa na Mobetto? Juma Lokole akasema never, hawezi. Yani aache maokoto ya Kevin aende kwa Harmonize, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hili ni swala ambalo lilimfanya Harmonize ni kama aone huyu anachukuliaje, eh? Ni kwamba sina maokoto. So akadondosha bonge moja la povu kupitia Insta story yake, na povu lenyewe lipo kama hivi. Ngoja nikupe ujumbe. Nimegundua haka kajamaa ni kaoga, lakini pia kana akili sana. Kanajua kuchungulia mbali na anajua how good we can look together. Ananijua nikipenda na kuagaje, hakuna kitakachoendelea. So kwenye uwanda huu wa Afrika Mashariki nimeamini humpendi, na unajua kabisa hapa alipo hapa kutishii kabisa. Ila kwa konde hutolala. Alafu ninapenda kumuonyesha tu kwamba mabwana zako wameshindwa, utaweza wewe? Hata siku za nyuma alikuwa akisemaga hivi hivi, sema this time amekosea sana, she's just my friend, sio demu wangu na hajawahi kuwa demu wangu, na swala la kusema kwamba mwana ana hela kunizidi nakataa, no, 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 no. Ingawa mimi sio mtu wa kuongelea maisha ya watu nisiyowajua, but trust me I have got some serious money than the guy. Na kabla hujamnunulia mwanamke gari, inatakiwa tujue kwamba wewe unaendesha gari gani, au ndio hayanihusu. Bwana, sisi tushavuka kwenye magari. Tell the guy to buy my friend a house. Atukomeshe kama kweli mpunga upo. Sasa if he can't, then I will show him how he as we are with our best friends. Na sio tu kwenye magari, huko kwenye magari wa Bongo tumeshavuka. Yeah. Bwana, huyu ni Harmonize ambaye amedondosha povu mara baada tu ya kusikia ile kauli kutoka kwa Juma Lokole kwamba Juma Lokole amemwambia hamwezi kabisa Hamisa Mobetto na hawezi kuwa naye Hamisa Mobetto, kwani Mobetto aache maokoto kutoka kwa Kevin mfanyabiashara afu aende kwa Harmonize, kitu ambacho Harmonize ameona, yo bro, I gotta say something for you. Sasa mimi sijajua mshikaji amemlewea kama vile ambavyo tumemzoea Harmonize, ni kwamba ukimkwaza anakwambia nitakulewea. Oi, bwana, hilo ni povu la Harmonize kwa Juma Lokole. This is how we do. Mimi naitwa Renny 17 pale Instagram. Kama bado hujapita kwenye Instagram yetu, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore na kuwa naenda sambamba every day day. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza kengele hapo juu. We deep signing out. Bye bye.